Mtazamaji, hapa katika mtandao wa Twitter namwona Calvin Sokot anasema, mimi hizi mikopo ya simu jamani ni kama mtego tu, utaingia lakini kutoka utalia. Na ndiposa Waswahili wakasema kukopa ni raha lakini kulipa ni matanga. Na vile vile mtazamaji, kuna shabiki wetu mwingine amesema ametumiwa arafa na shirika la mikopo, akaambiwa kindly inform, sitataja jina, to clear cash now loan latest 4 p.m. ya shilingi 3,600 kwa sababu huyu mtu he keeps ignoring our calls and he's listed as sijui ya referee regards cash now team. Sasa Valerie, hapa kuna guarantor, mtu ambayo ametia sahihi mwenzake apate pesa, lakini unapata aliyeitisha mkopo halipi ama ametoroka ama ambadilisha akaunti. Inakuwa vipi? Kwa sababu huyu ni mtazamaji anashinda akitumiwa arafa, mara anapigiwa simu, anaambiwa mwenzako halipi. Sasa hapo kunaendaje?
Wajua Frida, tunashinda tukirudi kwa lile swala la kwanza ambapo tulianzia, ile discipline. Ukichukua alafu pia hapo sasa tu ni heshima kwa mwenzako pia. Manake wajua huu guarantor pia, sasa hiyo shida inaacha kukuwa yako peke yako, inakuwa ya watu wawili plus yule ambaye actually hakutumia zile pesa uliomba. Sasa hapo kuna ile swala la discipline, alafu pia kuna ile heshima sasa kwa mwenzako ambaye unamweka kama guarantor. Manake sisi sote twajua jinsi ambavyo the relationship between the loan, nitasema ule mwenye the creditor, ule mwenye ako na ile loan na guarantor, ni kwamba huyo ako hapo kuhakikisha kwamba hii loan inalipwa. Lakini sasa wajua kwa wakosa discipline na wakosa heshima kwa mwenzako pia linakuwa suala kubwa kushinda lilivyokuwa at first. Sasa kuna mwingine pia ashavutwa kwa ule mtego, yeye pia anapigiwa simu, anatumiwa zile arafa, of which is within the agreement. Manake unapoomba zile pesa nitaongelea yale mashirika ambayo yako chini ya DLAC. Kuna ule ujumbe ambao huja kwa screen before hata ukue sasa uregister kwa ile app. Kuna ule ujumbe ambao unakuuliza kama una agree to the terms and the conditions. Na of course one of the terms and conditions kwa shirika lolote lile ambalo la kopesha pesa ni ile that aspect of having a guarantor, somebody to make sure that the loan gets paid at the end of the day. Sasa pia discipline, pia Wakenya wengi hawasomi, unaruka hiyo asifu unasumbuliwa, of which hiyo ni part ya kuprotect wewe kama mteja. Wengi hawasomi, anaruka ile part, yeye tu ni pesa anaona. Sasa wewe unaona mtego unakuwa kubwa.
Lakini Valerie, hebu nikuulize, kwa sababu hawa guarantors, hata mimi nimekuwa mmoja wao, tumejipata katika shida mpaka sasa haya mashirika ya mikopo yanaanza kuambia tunakujia mpaka shamba yako ama hata ulichonacho sebuleni twaja kukibeba. Ina maana kwamba mtu ndio awe guarantor, anafaa zingatie nini? Sasa tumwangalie huyu guarantor, kwa sababu inajitokeza wazi, ni kama mtu tu akija kwako kukwambia jamani, Frida, kuwa guarantor wangu nisaidie kupata mkopo, unatia sahihi haraka haraka bila kujua kuna mambo ambayo yanakufuata nyuma. Huyu guarantor anafaa zingatie nini?
Kwanza na la muhimu tena sana, guarantor lazima uwe na uhakika kwamba yule mwenzako ambaye uko unatia sahihi kwa niaba yake ama kwa niaba yake, uwe na uhakiki kwamba atalipa. Ni mtu ambaye ana ile discipline na kujicommit kwa lile ambalo ameanza, eh? Na pia ako na mikakati, nashinda nikisisitiza mikakati ya kuhakikisha kwamba lile deni linalipwa in full na on time as agreed. Yeah, na pia nashinda nikisisitiza lile jambo la terms and conditions. Ni vyema kwamba wateja wasome ile Dropbox ikija usiiruke juu una haraka ya kuenda pesa, mimi nataka ile pesa, unaruka lile the most important bit of which ni kusoma na kuelewa hata guarantor wangu yule mwenzangu ambaye sasa nimemleta kwa suala langu binafsi, lakini nimemleta hapa hivi, usiruke hiyo part. Soma, ndio yeye pia sasa anajua. Alafu pia kwa guarantor, before ukubali ile kutia sahihi yeah, kwa jambo lolote lile, hakikisha kwamba huyu ni mtu ambaye hata wewe mwenyewe kibinafsi unamwamini kwamba atalipa na atalipa kwa wakati ambao tumesikizana.
Valerie, nikatize kidogo tu kwa sababu ya muda, naona muda unazidi kutupatia kisogo.
Naam.
Mtazamaji aliyenitumia arafa ile ambaye yeye ametumiwa na mwenza na shirika la mikopo akaambiwa jamani, mwambie so and so alipe mkopo wake. Huyu kwanza hakuwa garanta, hata hana habari nambari yake ya simu ilifika pale vipi. Je, ina maana kwamba mtu anapochukua mikopo labda katika ile mikakati ama ile agreement ambayo anafaa kusign, ina maana kwamba labda huwa anapeana information nyingi sana ya watu wengine, na ndio maana unapata watu wengine wanaanza kusumbuliwa bila hata kuwa na habari.
Kwanza ningependa na kuanza na suala kwamba wacha nisisitize kwamba wale wanachama chini ya DLAC ambayo ni the umbrella body ya digital lenders ambao wameregister chini ya DLAC, kuna ile clause ya data protection ambayo kuna you are only allowed to access a certain amount of data to allow you kucalibrate ule mtu wajua ni kiwango gani ambacho ana qualify for, of which that is within the business model. Lakini zile za kuaccess private contacts haturuhusiwi kufanya hivyo unless otherwise according to the law of the country, ama ile ambapo imefika ule kile kiwango ambacho umekataa kulipa ile loni, hauwajibiki. Kwa hivyo sasa inabidi jina limesukumwa kwa CRB. That is the only na kwa ile harakati yote ile data iko encrypted. Kwa hivyo iko protected, hakuna mtu ambaye hafai kuiona ataona, ama hakuna mwanachama chini ya DLAC, wako karibu 17 hivi, kwa sababu ya wakati siwezi taja wote, ambao utasikia wametuma zile SMS kwa watu ambao hawana uhusika wowote na lile deni. Lakini kuna wale ambao I'll use the term the lenders that are yet to register under DLAC ambao hawawajibiki na yale malengo ambayo yamewekwa kwa mikakati ya DLAC ile ya kusitiri wateja. Pengine mmoja, wawili, watatu pale ambao hawako chini ya DLAC kwa sasa hivi wanaweza kuwa bado wanatumia zile mbinu, lakini kwa wote ambao wameregister chini ya DLAC ambao ni karibu 17 hivi, hamna yeyote anatumia ile mipango.
Haya, naam. Hebu tumpate mwalimu Michael. Michael, nakuita mwalimu kwa sababu unaelimisha vijana kuhusiana na masuala ya fedha. Hebu tujuze, deni nzuri, deni mbaya, ndo kusema nini?
Deni nzuri, deni mbaya, kwa kizungu tunasema good debt, bad debt. Deni nzuri ni ile deni unachukua na unajua ya kwamba unaenda kufanyia kitu cha maana ama kitu ambacho kitakuwezesha kuilipa hiyo deni, kama vile unaenda kufanya nayo biashara, na hii biashara umeangalia, umefanya uchunguzi na umeona ya kwamba ukifanya hii biashara utaweza kupata pesa na utaweza kulipa hilo deni. Hiyo ndo tunaita good debt, yaani ile deni unachukua la kwenda kujiendeleza, yaani wewe kimaisha unachukua kufanya biashara ama kufanya, tunaweza kuwekeza, naam. Alafu ile bad debt, yani deni mbaya, ni ile ambayo tunaongelea, ni ile ambayo tunachukua tu kwa, unajua umepatikana tu na unachukua deni bila hata kujipanga. Unachukua deni ya kwenda Mombasa ama unachukua deni ya kununua kiatu, yani unaona tunaita personal loans. Na nilisema ya kwamba personal loans are loss making loans, yani deni yoyote ambayo unachukua ya kibinafsi ya kujifurahisha, tuseme kukula ama kwenda pahali ama kujivinjari, ujue hii deni ni hasara tu.
Naam, Michael.
Yani sasa hiyo ndio maana ya good debt na bad debt.
Aha, shukran kwa hoja hiyo.
Naam.
Kuna jamaa hapa katika mtandao wa Twitter anajulikana kama Wycliffe. Wycliffe anasema mimi hata saa hii niko na loan ya KCB M-Pesa na the worst thing ni inaendelea kugrow tu and I don't know why. Every morning lazima nipate text informing me of my new loan debt na mimi siwalipi ngo. Sasa kuna hawa watu ambao wanachukua madeni alafu riba inazidi kujiongeza. Kuna jamaa fulani alinijuza kwamba alichukua mkopo ni kama 3,000 hivi, 4,000, 5,000, lakini sasa anadaiwa 15,000. Wasipolipa inakuwaje, Michael?
Wasipolipa ndio wanajipata ya kwamba ile riba ama ile interest inaongezeka na inaongezeka na inaongezeka kila siku wasipolipa. Hii ni kumaanisha ya kwamba utachukua deni leo alafu ukose kulipa, baadaye utapata ile deni imezaana na hiyo pesa imekuwa mingi, Na hata utashindwa hata kulipa zaidi. Swala la pili ni utajipata kwa ile list ya tunasema ya CRB, yani blacklist ya CRB. Yani utakuwa kwa ile list ya watu ambao hawalipi madeni. Na ukiwa kwa ile list ya watu ambao hawalipi madeni, utapata kwamba itakuwa ni ngumu kuchukua deni nyingine. Kwa hivyo utakuwa na hiyo deni moja tu ambayo itakuzuia wewe kuchukua deni nyingine ambalo labda ulikuwa unataka kujiendeleza ama kufanya kitu kingine cha maana.
Naam. Muda unazidi kutupatia kisogo. Valerie, sijui kama unakubaliana naye Bwana Michael. Kwa hivyo ina maana kwamba hata mtu akabadilisha akaunti ziwe 5, abadilishe SIM card, akimbie aende, bado tu siku moja atakuja kulipa.
Ndiyo Frida, kabisa, bado siku moja utakuja kulipa. Manake pia lile swala la kuwajibika na madeni, deni si kitu ambacho wakimbilia tu kwa sababu ile yenye Michael anasema unajisikia kuwa bazuu. Kwa hivyo unaamka unachukua deni, enda kununua pombe, haujui utakavyolipa. Na si tu kwa digital lenders, it's across board. Madeni yoyote ambayo unachukua na hauna mpango wa kulipa kwa sasa, ndio of course, kwa sasa hakuna kile ambacho kampuni itakufanya apart from forward jina lako kwa CRB, story itaishia pale, hakuna chochote cha kufanya kwa sababu hawezi kulazimisha kama hutaki kulipa.
Kwa hivyo mchakato mzima wa CRB umesaidia.
Lakini ndio umesaidia, lakini eventually utapatikana tu, hata baadaye utaacha hapa uende kuchukua maybe uajiriwe kampuni fulani, wataka loan, lakini CRB ipo, utafanya vipi?
Tumesalia na dakika moja peke yake, lakini kidogo tu Valerie nikuulize swali kwa sababu kuna mtazamaji ameliuliza. Nyinyi kama watu ambao ama shirika la mikopo huwa hamjihisi kwamba mnashawishi watu kuchukua hii mikopo? Hata mimi huwa naamka asubuhi, unaona kama ni Tala ama ni shirika fulani, nakwambia jamani, we can sort your loans nini. Na sana sana hizi harafa huwa zaja saa ile mtu anapitia shida. Huwa hamuoni kama nyinyi ni mnachangia kushawisha watu kujiingiza katika hii mikopo?
Wajua hii ni biashara, na katika biashara yoyote ile advertising ni mfumo wa kufanya biashara pia. Venye mule anauza sabuni ana advertise, mule mwenye anauza sukari ana advertise, ndio venye sisi pia tuna advertise. Lakini hapo sasa ndio tunasema ni jambo lile la kukuwa na uwajibikaji na pia ile discipline ya kwamba nitachukua hii loan lakini najua jinsi kwa sababu ziko pale kusaidia ile inclusion, kwa sababu tulikuwa tunaongea awali, nikikwambia ni watu wachache sana wako na ile formal credit reference.
Ukimalizia?
Ya, kwa hivyo nikimalizia tu nitasema ni ile discipline, lakini pia sisi kama digital lenders, huu mwezi wa March tumejitolea ile kusaidia kuelimisha Wakenya jinsi ya kuwajibika na pesa zao. Kwa hivyo tunaita Money March, na tutaendelea kuwajuza ile mpango ambayo wanaweza tia kati just to rebuild after COVID na pia ku avoid some of these situations ambazo tunaongelea hivi sasa.
Haya. Haya. Mwelekezi jamani atanifukuza studioni. Michael, sekunde moja. Ni wakati wa msimu wa corona, watu wamechukua mikopo mingi. Unawashawishi vipi wa Kenya? Sekunde moja.
Asante sana. Ningewashawishi ya kwamba ukienda kuchukua deni ama ukikopa, tafadhali kuwa na mikakati ya kulipa. Kama sio hivyo usichukue. Na kama umejipata katika uko na deni, fanya mikakati, labda uongeze mapato yako, ufanye kazi extra pale kando ndio uweze kulipa ile deni. Na ya muhimu ni ujifunze mambo ya pesa, ujifunze umuhimu wa pesa, jinsi ya kupata pesa, na cha maana jinsi ya kutumia pesa, jinsi ya kuwekeza, ndio usijipate katika haya masuala ya madeni.
Shabash, shukran jopo langu kwa kuchangia mada yetu ya leo. Namwona Johash Chalo anasema jamani, ni ukweli kwamba mikopo ya simu imekuwa shida. Hata mimi nilifuliza 500 na sio ati sitaki kulipwa, ni ile tu mwenyewe tu nashindwa kulipa. Lakini Wakenya jamani, tumekuwa watundu sana, tunaitisha mikopo lakini hatutaki kulipa mikopo. Jamani mtazamaji, mmenitumia jumbe nyingi hapa, simu yangu haitaki kufunguka. Namuona mwingine anasema Frida, hata nchi yetu inafuliza, sisi tutakosaje? Tutakosaje kufuliza kama nchi yetu yenyewe inafuliza? Alafu Ones MC anasema hii kitu jamani ina colonize watu. Kwanza sisi vijana tumejipata katika mtego.
Shukran mtazamaji wangu kwa kuungana nasi ndani ya jukwaa la KTN. Jumbe ni nyingi mno, lakini shukran vile vile tumezipokea. Na kufikia hapo basi hatuna la ziada. Jopo langu, shukran kwa kuchangia mada yetu ya leo, na natumai mtazamaji wangu muungwana umeweza kuchukua mawili matatu ya kujifunza kuhusiana na maswala ya fedha. Siku zote ni Frida Mwaka, nitaitika ifikapo mwendo wa saa 1 ni Maria Atwoli ndani ya taarifa za KTN leo.